Habari ndugu watazamaji wa Mwamdude TV. Kwa majina naitwa Amina Hassani aka Mwachunde. Leo nipo Kibanda, nipo na mzee wangu. Mzee, habari?
Salama, habari za leo?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Mimi naitwa Adamu Ali. Historia ya Kibanda kwala kulianza kuuzwa makopa. Hayo makopa yalikuwa yanawekwa kwenye kibanda. Kibanda kilichoanza ni hicho kibanda. Kulikuwa hakuishi mtu yoyote. Kabila lililoanzisha kibanda ni Wasegeju. Wasegeju walikuwa wanaishi kama wakulima na ndio wenye asili ya Kibanda. Na huyo Daudi alikuja, yeye ni Mtaita, lakini Daudi alikuja kununua makopa Kibanda kwa hao Wasegeju. Daudi yeye alikuwa na familia yake na alikuwa anaishi kijiji kingine cha milimani kidogo. Lakini alikuwa anateremka pale kununua makopa, na hayo makopa alikuwa ananunua makopa ya mzee mmoja anaitwa Ibrahimu, alikuwa anakaa Mara. Mimi nilikuwa nakaa milimani, nimeteremka hapa mwaka na 72 hapa Kibanda. Kwa hiyo historia ya hapa ninaielewa vizuri sana. Mimi nilikuwa shughuli yangu ni ya biashara.
Biashara gani?
Biashara nilikuwa nanunua mihogo, nanunua ndizi, nanunua na nazi, napeleka Tanga. Uchumi wa Kibanda ni wakulima, wanalima ndizi na nazi, mihogo na kadhalika vitu vingi vidogodogo, michungwa. Mwanzo wa Kibanda ulikuwa ni kibanda kimoja tu, lakini sasa hivi kumekuwa ni kijiji kina watu mbalimbali na kazi wanazozifanya ni mbalimbali. Sasa hivi mifumo ya Kibanda imebadilika kwa sababu kuna maduka ya jumla, kuna maduka ya rejareja, kuna wachuuzi wanaofanya kazi ya nazi. Kwa kweli imebadilika na mji umekuwa mkubwa. Biashara inayotamba sasa hivi ni biashara ya nazi, biashara ya mihogo, biashara ya ndizi, watu wanaopeleka Tanga.
Mambo mtazamaji wa Mwamdude TV. Bado nipo Kibanda na hapa nilipo nipo kwa mzee Adamu Bwijo. Mzee Adamu Bwijo ana mambo mengi sana anayojua ya Kibanda, na ukitaka uyajue zaidi fuatilia Mwamdude TV. Usisahau kucomment, kushare, subscribe Mwamdude TV.